Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Upande wa biashara, ukiachana rapper Kanye West kuwa kama mwanamuziki, huyu jamaa upande wa styles ama masuala ya fashion yupo vizuri sana na anafanya kazi na makampuni makubwa ikiwemo Gap, yeye ndio creative director. Ukiachana hilo, anafanya kazi na Balenciaga, na makampuni haya mawili makubwa amekuwa wakitoa bidhaa za makoti ambayo amekuwa na mvuto mkubwa sana, lakini pia hata upande wa suruali. Lakini Adidas amekuwa akifanya nao kazi upande wa uzalishaji wa viatu vyake vya Yeezy, na wawili hawa walianza kufanya kazi tangu mwezi Disemba mwaka 2013 uzalishaji wa bidhaa za Yeezy kupitia Adidas. Sasa siku ya jana Agasti 2, Adidas kwenye kurasa zao za Instagram walitangaza kwamba ni Yeezy Day, yani wanachia bidhaa mpya kupitia brand ya Yeezy chini yao kama Adidas, na walifanya hivyo. Lakini hiki ni kitu ambacho hakikumfurahisha rapper Kanye West ambaye yeye alidai kuwa hakujulishwa yani kitu chochote ambacho kilikuwa kikiendelea baina ya bidhaa hizo mpya pamoja na yeye mwenyewe. Siku ya jana Agasti 2, Adidas, hii ilikuwa ni mara yao ya 4 kuachia bidhaa mpya za Yeezy kutoka kwa Kanye West. Kupitia moja ya source ya habari itwayo Complex, Kanye West alijibu hii ni DM kutolea ufafanuzi juu ya kile ambacho kilikuwa kikiendelea, uachiwaji wa bidhaa mpya za Yeezy bila idhini yake, ambapo kwa uchache katika maelezo yake alisema hivi: Adidas wameifanya Agasti 2 kwa siku ya Yeezy kwa kuuza bidhaa za viatu bila idhini yangu. Tena wakaamua kurudisha muundo wa Yeezy wa zamani na kuchagua rangi zao na jina bila idhini yangu. Wameenda mbali zaidi kwa kuwaiba na kuajiri wafanyakazi wangu bila idhini yangu. Wamechukua aina za rangi, muonekano na materials yangu bila ya kunijulisha. Wamemwajiri general manager wa Yeezy na kufanya naye kazi nzima uzalishaji wa bidhaa zangu chini ya Adidas bila kufahamishwa kwa chochote. Na haya ni baadhi tu ya yale machache kati ya mengi ambayo ameweza kuzungumza humu ndani kama sehemu ya kuonesha kutokufurahishwa juu ya hiki ambacho Adidas wamekifanya. Na ukumbuke mwaka 2019 pia Kanye West alionyesha kutokufurahishwa na Adidas kuingiza sokoni bidhaa mpya kupitia Yeezy bila ya kutaarifiwa chochote. Lakini pia hii ni kwa mara ya pili sasa Adidas pia wameweza kufanya hivi, na ukumbuke so mara ya kwanza Kanye West kuonyesha kutokufurahishwa na kampuni hii kubwa ambayo inajihusisha na uzalishaji wa bidhaa za michezo lakini pia mavazi ya kawaida, kwani pia mwaka huu miezi kadhaa aliwalaumu kwa kitendo cha kuingiza bidhaa mpya sokoni za viatu ambavyo yeye alidai kabisa vina muonekano mkubwa ama mfanano mkubwa sana na Yeezy viatu vyake ama yale maslippers ambayo tayari watu wengi wamekwisha kuyapata ulimwenguni sokoni tangu vingie. Na akasema bidhaa za Adidas Adiratt, yani zile slippers ambazo alidai zinafanana na za kwake za Yeezy ni fake. Yes, so hii ni kwa mara tatu anachukizwa na kwenda kinyume na makubaliano yao. Lakini ukumbuke hii ni joint venture ambayo tangu mwaka 2013 wamekuwa wakifanya kazi wawili hawa, lakini kitendo cha yeye kuto kujulishwa ama kushirikishwa kwenye kila kitu kuanzia idea, uchaguzi wa rangi, muonekano wa bidhaa husika mpaka uachiwaji wake, tarehe, ndicho kitu ambacho kimemuuma mpaka kuweza kuandika ujumbe mkubwa kama huu. Hii hapa ni SNS Media.